Hello guys, we mi hata leo sifanyi introduction guys, kumeshikana kidogo. OCS tena guys. Anyway, Dave amejipata mashakani na Dave wako anajua guys. Unajua hii kitu hata ikihappen, Dave alisanitize OCS mwaka mmoja na miezi kadhaa huko nyuma imepita, mwaka na miezi kadhaa imepita. Dave akisanitize OCS, then Dave ni mtu amedeal na watu wengi, so vitu zingine hata hawezi kumbuka. So Jared amenotice huyo OCS kitambo ndiye alivunja ndoa ya nani? Ndoa yake. Alilala na bibi yake na alikuwa anauza bibi yake. Azina alikuwa bibi yake hata alisema alilala na watu 30, wanaume 30, unaona? Wakiuzanga sperms. So Jared ndiye amekuja kujua leo huyo OCS ndiye alikuwa anajifanya daktari that time. Then OCS vipindi zimekuwa zikiendelea, madrama za OCS zote Jared hakuwa anajua. Jared of course amekuwa nje ya kamera, behind the cameras in, alikuwa hospitali, mambo na kuokolewa nini nini. Sasa amekuja kunotice OCS mwenye ana attack Dave kwa ofisi ni yule jamaa alikuwa alivunja ndoa yake na bibi yake, unaelewa? So ndiye amejua saa hii. Huyo OCS alitafuta Dave kutoka kitambo. So Dave hajui chochote kinaendelea. Dave ni kama alisahau since amesanitize watu wengi. Juu mkiangalia Dave ako na video mingi sana. Hizo video ako nazo ni more than 1,000. So hata vitu zingine huwezi kumbuka vitu za last year, and then amedeal na watu wengi kusahau. So Jared ndiye amenotice leo. Guys, mambo imezidi kuchemuka. Mwombe Jared juu sasa, mwombe Jared asijaribu kuachana na Dave. Then the funny thing, huyu OCS ndiye amekuwa akitafuta Dave kutoka kitambo. Huyu OCS alijikuta kwa hii maneno ya Dave alisanitize 2 years couple. Hakujua itafika hapo tena OCS apatikane. Kumbe OCS naye ni gaidi. Mulisikia OCS alikuwa daktari na alikuwa ameforge hiyo letter. So tena alienda akalipa 600,000 akakuwa OCS gaidi. So ni kama alilipwa, huyu OCS ni kama alilipwa akuja sumbue nani? Dave. Juu Dave ndiye alikuja kuexpose mambo na hospitali, mambo na bibi ya Jared kumharibia venye walikuwa wanafanya biashara ya kuuza sperms, kitu kama hiyo. Juu bado aliiba kidney ya bibi ya Jared. Huyo OCS ako na story mingi guys. Then hii story ukiangalia kuna hiyo story ya Wambui. Wambui wakati alikutana na Bravo, Wambui alisanitize tu, hakuwa ni nini ilikuwa ina happen. Ya akasanitize Bravo, ikapatikana tena Bravo sijui ako na mabibi wengine ana cheat, Kamena amemweka. Sasa Bravo akasikia vibaya juu nani? Wambui amemexpose. Sasa ikafika mahali Senior Dave akaanza kusema oh, sijui Wambo mbona huku niambia, kumbe unajua Bravo ni nini. Sasa hii ndio kitu ina happen hapa. Dave alisanitize OCS kitambo, mwaka moja na miezi kadhaa iliisha, wakiwa na Jared. Wakati huo Jared alikuwa anafanya kazi Lodwar, alikuwa afisa bado, alikuwa anafanya job Lodwar. Sasa saa hii mambo imelipuka, Jared tena ndiye huyu. Guys, shetani ni mwongo. Mwambie Jared asijaribu kuchange, asikatae mission. Kumbuka Fred bado akili zake hazijamruhusu kurudi mission, bado anafikiria ako na mawazo mingi. Sasa niambie saa hizi Ibrahim hajapatikana. Jared tena akatae mission. Venye Fred ameamua kukaa kidogo nje ya kamera. Niambie sasa nani atapata Ibrahim? We guys, mimi sikujua hii itakuja ku happen. Kumbe kumaanisha Jared anafanya nini? Ana watch hizi vitu. Amekuwa akiwatch. So amekumbuka vizuri mtu alivunja ndoa yangu ndio huyu anajiita OCS. Then Jared anachanganyikiwa, unaona? Anajiuliza huyu jamaa alikuwa daktari, inakuwaje ni kama amekuja kukua huku tena ni OCS aje, na alimwacha last time akiwa daktari. So maybe Jared anafikiria kuna venye Dave wanajuana na OCS na ni kama anamficha. That's why unaona anauliza unaweza host aje mtu alivunja ndoa yangu. Then OCS hakuwa hosted. Hakuna mtu alihost OCS. Hakuna mtu aliita OCS. Sisi hata tumekuja kujua OCS mambo na wakati tuliingia pale, wakati walienda station. Hapo ndio tulijua basi huyu ndio OCS. Mafans nao na utafiti wakafanya utafiti wakapata huyu OCS alikuwa daktari. So guys, muombe. Shetani ni mjinga. Guys, kumeharibika. Tuombe Jared aki asijaribu kuchange mind, asijaribu kuchange mind. Unajua ni uchungu, ni uchungu juu Jared anajaribu kukumbuka alizaa na mwanamke mtoto, mtoto kijana.
Then anakuja kutembea, anasikia mwanaume, anasikia bibi anacheat na daktari. Aya, walilala naye. Si niliwaambia guys, najua kitu inamuuma sana. Huyo OCS alipeanga bibi ya nani? Bibi ya Jared CD za mademu. So demu alikuwa anavaa hiyo CD analala na Jared. Akilala na Jared ana collect sperms, anapelekea huyu daktari the so called OCS. Anampelekea anauza. So hiyo ndio kitu inakasirisha Jared. Then another thing, alikuwa amemuoa bado ameoa dem, alafu anapata dem ameshikana na OCS ule anajiita daktari, wameshikana kufanya biashara. So it's like alikuwa anafanya umalaya, kulala na wanaume. Na hakuna kitu mbaya inaumanga wanaume kama mabibi zao kucheat. Mwanaume ana believe afadhali ya cheat, lakini si bibi ya cheat. Hiyo ni kitu wanaamini. So anajaribu kuimagine hizi dramas zote zenye OCS alikuwa amecause, then ameonekana kwa senior Dave. Anyway, I'm not judging guys. Jared ako na right ya kuuliza Dave, imekuwaje huyu mtu alikuwa adui yangu, alivunja nyumba yangu, how comes ako mko na yeye, mbona ameonekana kwa video? I think anataka tu kujua ukweli nilikuwa aje. Na hii kitu kumuulizia, kumuelezea tena itakuwa ngumu. Juu kumbuka hii mambo ya OCS hata ikianza kujulikana nini nini, Jared alikuwa bado yuko hospitali. Jared amekuja tu juzi juzi akisema amerudishwa job. So I think alienda akakaa chini ama mafans, maybe kuna mafans walikuwa wanamtumia link. Juu ukiwa online anything can happen. Maybe kuna watu wamemtumia link kadhaa, amewatch, amepata guy. Then that last year mkiangalia OCS kalikuwa ka kijana kadogo, mwili ndogo, saizi amekuwa mkubwa na ameunga kidogo. Sasa inakuwa ngumu, hata I think that's why imekuwa ngumu Senior Dave kukumbuka kuwa aliai msanitize. Guys, msijudge Dave. Dave hakumbuki hizi vitu. I think mafans hata ndio wamefanya Jared ajue. Juu kila fan alikuwa anashinda ametype, Senior Dave kwani hukumbuki OCS? Senior Dave kwani hukumbuki Jared? But Dave kitu ilifanya Dave asiaisahau Jared. Jared alikuwa afisa at that time. Then Jared alikuwa mtu mzuri that time. Of course hata mtu alikufanyia mabaya sometimes you forgive na unasahau. But wakati Jared alikuwa mzuri, that's why alimkumbuka. Then akakumbuka kuna mission inafaa msaidie, unaona? Kama askari. Juu daktari Dave angeka aje akili ati huyo ni daktari atamsaidia mahali. Kitu ya kwanza mtu alikuwa ameforge letter ya hospitali ya health, amefungua chemist, anauza nini? Those sperms, na anauza mpaka Illuminati. Kitu ingine nakasirisha Jared, wakati walisanitize simu ya huyu the so called OCS, wakati walisanitize walipata huyu OCS bado alikuwa Illuminati. Na sperms za wasichana wanaume wengi, huyu msichana bibi ya Jared alikuwa akicollect, alikuwa anapelekea huyu daktari the OCS, anaenda anauza kwa Illuminati, ingine anauzia lesbians. Jared amekasirika by the way, this is not funny at all. Juu Jared anakumbuka sperms zake ziko mahali na zilipewa lesbians. Au ma lesbians hata walishazaa mtoto yuko. So hata anajaribu kuimagine kuna mtoto wake yuko mahali but ajui ni nani. Then hizo sperms zake ajui zilienda na nani. Na waliuza wapi? Maybe kwa Illuminati. After that Jared wakati waliachana na bibi, hatujajua kama Jared yuko na bibi ama hana, aliweza kuoa ama hakuoa. Wakati sperms ziliuza kule Illuminati, hatujui ni nini ilifanyika, maybe hatuwezi jua mambo na uzazi. So let us hope hii drama kai isikuwe drama by aki. Tuombe isikuwe drama. Wacha tuombe wakati hii kitu itafanyiwa follow up, Dave akifuatilia, tutataka kujua zaidi kuhusu Jared, maybe health yake upande na maybe kuzaa, kama ako na familia, hapo ndio tutajua. Then hii kitu wa include pastor. Kumbuka waliuza sperms zake wapi? Kwa watu wa Illuminati na malesbian. So I think wakiinclude pastor itakuwa sawa. Guys, mwaombe, mtu asijaribu kuanza kuongea vibaya. Kuna mtu mwingine mahali anasema ati Dave ni kujifanya, alisanitize OCS kitambo alafu anajifanya ajui. Guys, huwezi kumbuka. Hebu pitieni video za Dave muone. Ako na videos mingi. Then ako na watu wengi, amedeal na watu wengi hata wengine hawezi kumbuka. Hawezi guys. Hawezi, ilikuwa kitambo, mwaka moja na miezi. Hata kama ni wewe huwezi guys, ilikuwa kitambo. So guys, let us pray for them. Kitu mbaya isi happen. Thank you.